Lako ulilotoa ndio limenipa nani kidogo. Ulivyoniambia ukikuta nikaanza kupata matumaini.
Sasa inapita kwenye T hata haichori, hata haisemi.
Aha, sasa ni kuna
Ndio maana naona hiyo T imepitwa tu.
kitu unaweza ukajifunza hapo.
Mhm.
Tizama, bado haijaingia kwenye dakika.
Maana T si ndo test yenyewe, ndo mstari wa kipimo.
Umeanza mstari gani kuonesha ishara ya kuchora?
C.
C.
Mm.
Sasa kawaida natakiwa uanze T kwa sababu T ndio kwenye hiyo test yenyewe, kwenye hiyo dawa ya kipimo.
Mm.
Sawa? Sasa hii ni ishara kwa damu hii kile kinachozaniwa kipo, dawa inakataa hakipo, si ndio?
Mhm. Mhm.
Nakwambia turudie tena tuangalie. Sasa tuna dakika moja, tusubiri.
Mhm.
Je, kwenye dakika 5 tutakuwa tumepata?
Na ingekuwa kama tunasoma majibu kwa dakika moja, hayo majibu negative.
Aha, tungekuwa tunasoma kwa dakika moja, lakini lazima ujiulize swali dogo tu hata darasa la pili. Kwa nini kwa dakika moja ichore kwenye C, kwa nini isichore kwenye T na ndio kwenye dawa? Jiulize hilo.
Basi kuna namna sasa.
Namna ipi mwenzetu?
Kwa sababu hata mimi nataka kupata kitu kwamba kama hicho kipimo cha kwanza kimekuwa na hiyo tofauti, labda inawezekana kina kasoro hiki cha pili sasa.
Tuchukue cha pili. Ndio maana nikasema twende tuhakiki cha pili, kwa sababu kimeanza kutengeneza mstari kwenye dakika 7.
Eh, ehe.
Ilitakiwa ndani ya dakika moja imesha tayari imeshatengeneza mstari, mtu huyu kaiba au mtu huyu hakuiba.
Iwe tayari imetengeneza mstari, hajaiba.
Sawa. Sasa ndani ya dakika 2 tunasema ngojea, labda anatafuta mwizi, tusubiri dakika 5. Lakini kule kwenye C ile ile dakika moja umechora ule mstari. Ule mstari wa C unatambulisha kuwa kipimo hichi ni kizima. Ndo kazi ya C ambayo ni control.
Okay, okay,
Sawa, kina kubrief kama hichi kipimo kiko sawa.
kiko sawa.
Sio kama tuko pamoja.
Eh, sawa,
Sasa maana kusema hebu turudie tuone, je, kitafanana na cha kwanza au kitapima tofauti?
kitapima hivyo hivyo. Mm, nimeelewa vizuri.
Si kama unanielewa.
Inakuwa tayari,
Na kama jibu alivyosema dada yangu hapa, kama jibu ingekuwa ni dakika moja ingekuwa negative.
ina maana hapa ningekuwa negative. Mm.
Sasa tujipe muda, je, positive itapatikana ndani ya dakika 4, 5 au 10 au 15 kama kipimo kinavyosema?
Mm.
Ndio tunasubiri tena hapa. Mimi kwa haraka haraka, kwa experience yangu, kama nadaiwa hapa itakuwa nadaiwa 2%.
Basi.
Basi. Kwa mtazamo wangu, lakini
Yeah. Si kutokana na uzoefu wako sasa.
kwa mtazamo wangu na vigezo vyangu ni viwili tu. Dawa inayotambulisha kuwa damu hii imeambukizwa kwa dakika inayotakiwa kusema haikusema, imekataa kusema.
Imekataa.
Sasa huwa nasema mimi baada ya dakika 5, je, ndani ya dakika 5 kwa nini isichore positive wakati mtu huyu anasema yeye kaambukizwa?
Mm.
Swali lingine dadangu.
Ningepata pa kukojoa maana nasikia na mkojo.
Ungeenda tu vijana watafungua mlango utakuelekeza choo.
Asante, asante.
Hongera bwana.
Ah, kutoka hapo. Bora habari za kuweza.
Dakika 5 hizi. Chungulia.
Ni hatari.
Sasa huyu hatuwezi tena kumpima kila baada ya siku 8. Tutampima tena kwa mwezi mara moja. Maana yake nini? Maana yake tujaribu kutizama kama kuna kirusi kimebaki kijikusanye kusanye ili kwenye tarehe hiyo. Wewe ulinipigia simu saa ngapi? Ni wewe nani? Unanipigia simu
Sipo.
asubuhi ya saa ngapi?
Ilikuwa sijui saa 2.
Ulikuwa wapi?
Bunju.
Bunju. Ah, okay.
Nitokea Bunju.
Imetokea ni mstari mmoja, unafanyaje? Ile swali sasa hivi naona lina maana kuliuliza tena kwa mara nyingine.
Yaani nilikuwa nasema sasa ikitokea ninafanya tofauti hivyo, yaani ina maana inakuwa inaashiria nini kutokana labda na utaalamu wako.
Kwani ulipogundua na mstari miwili, si ndio ulianza kwenda kutafuta dawa? Sasa una mstari mmoja unatafuta nini?
Ndio maana mimi nilisema basi kuna namna yenyewe ndio hivyo, dawa imekubali umeshakuwa bado kidogo tu. Yaani hapo kuna kama walikuwa hawa kabakia nusu.
Ya ndio tunamuuliza sasa, mheshimiwa, ukiwa mstari mmoja unatoa nini? Ndio swali sasa lina maana hapa.
Ah, ni kweli.
Maana mpaka sasa hivi tuna dakika 7 hakuna mstari unaokutambulisha wewe ni positive.
Au kusema tayari na sisi tulivyopima mara ya kwanza ile iliyotusababisha na mimi nikagundua, na maana tuliweka tu ilikuwa ni faster tu, si ndio?
Hello. Nzuri, hali yako? Naam. Nakusikia. Nivumilie basi kidogo kama dakika 20 hivi, kuna watu nazungumza nao. Chief, ikatokea umepimwa una mstari mmoja, unatoa kiasi gani? Au unatoa zawadi gani? Au unaahidi nini?
Yaani dokta, mimi sitaki niseme chochote.
Ah, mimi ni swali, sikwambia unipe.
Yaani ndio maana kwa ikitoka
Imetokea sasa, ulisema ikitokea tutaanzia hapo. Sasa imetokea mpaka dakika 8. Macho yangu si macho ya mwenzangu, hebu nawe tizama. Na kila mtu ana macho yake. Ikitokea mstari mmoja unafanyaje? Mimi nimeshasema kwako nadaiwa 2%. Haya bwana, kama swali gumu achana na.
Yaani unajua mtu akiropoka tu anaweza kuwa asiwe mtendaji, lakini mtu anaweza kuwa mkimya lakini akawa ni mtendaji. Kwa sababu hakuna hivi hata mzee, hata labda umeenda chuo kikuu, baba yako amekusomesha kwa shida na nini na nini, ukaja ukafikia umehitimu umefaulu, nadhani zawadi unayomletea hata humwambii kwamba mimi baba nikifaulu, lakini sasa unakuta tu ile furaha utakayopata, kile kitakachotoka kwenye moyo kinaweza kuzidi cha mtu alichotamka. Hivyo sio kwamba naongea kwa ajili ya kuridhisha, hapana, ila ni jambo kubwa kidogo kwa kweli.
Okay. Haya bwana. Kwa hiyo mimi na wewe leo tarehe ngapi leo?
Yote 30.
30. Mimi na wewe tutafutane tarehe 30 ya mwezi mwingine.
Sawa.
Tuhakiki kama kirusi bado kipo, tukipe muda wa siku 30 ili kijijenge tuweze kupima tena. Kama hakipo basi tutaangalia tena tarehe 30.
30.
30 ikiwa kipo tunakupa tena tarehe 30.
Sawa.
Ikiwa tena hivi hivi, mimi nawe mkataba wetu utakuwa umeishia hapo.
Ishi hapo.
Na sio swala la kusema kuna kitu utatoa utatoa, hiyo sio muhimu sana, lakini muhimu nafikiri nimeleta furaha kwako ambayo kwa mujibu wa maisha yetu ya Tanzania, ukiwa positive huwezi kuwa negative.
Yaani ndio maana nikakwambia cha kushukuru siwezi kusema. Kwa sababu uone
Mimi nafarijika tu kuona wewe umepata furaha ambayo ilikuwa haina thamani ya kuinunua.
hata ufanye nini.
Hata ufanye.
Hata ufanye nini.
Mi furaha yangu ni hiyo kuona huyu mwenzangu yuko hivi. Sawa, alikuwa na mistari miwili, leo ana mstari mmoja. Lakini nakupa tena miezi miwili ya kuhakiki, je, tulibahatisha au wrong? Kama iko hatukwenda vizuri basi, kama tulikwenda vizuri tutaona. Kwa hiyo siku 30, sayansi ya kimagharibi inasema kila siku moja virus 1000 wanazaliana.
Wanazaliana.
Sasa kwa siku 30 tutapiga hiyo, wasizaliane milioni kwa siku, wazaliane 10 tu kwa siku. Kwa hiyo 10 mara 30, matumaini yetu tutaona positive au negative.
Au negative.
Tukiona negative, maana yake hii sayansi ya kimagharibi tutakuwa na mashaka nayo, au tutakuwa tumefanikisha ile kauli yetu kuishi bila mistari miwili inawezekana. Kama una swali la kuniuliza, kama huna bado dakika 4.
Mimi naona nitaongea siku ya hiyo siku 30.
Bora hivyo.
Leo kidogo labda.
Subiria dakika 15 ziishe.
Subiri dakika 15.
Lakini pia nilimwambia mwenzangu wakati tunatumia hii dawa, mimi ninahisi kuna kitu nilirithi kwa mzee. Kwa babangu mimi ni mtoto wa mwisho. Lakini babangu alikuwa na maono sana. Na mimi naamini huwa watoto wanazaliwa kila mmoja kuna kitu, kuna atakayepata kitu fulani kwa baba yake atakirithi.
Hiyo hakika.
Lakini mimi nilimwambia mwenzangu hii dawa kwa jinsi ya tu ya maelekezo ya matumizi, mimi inanipa matumaini. Yaani kwa jinsi tu ilivyo inanipa matumaini. Alafu sikutaka tu kumfafanulia zaidi, nilipima tu muda mdogo tuliotumia. Huyu alikuwa na shida ya ambayo haijui ni nini. Japo kwa sijamwambia, namwambia hapa. Yaani hajajua, mimi sijui ni nini, lakini alikuwa yani anaumwa tu, ajui anaumwa nini. Lakini anachoka. Na mpaka tunapoanza alivyokuja hapa yuko ana hiyo hali. Lakini sasa yani kiakili ya darasa la tatu. Tukawa tunatumia hii dawa. Ile hali inafanya nini? Imeenda ikiondoka, akawa tena yuko sawa. Katika sayansi tu yangu kwa kichwa changu. Yaani nikaona obvious inawezekana aidha yeye kwa mwili wake kama hichi kirusi aidha kina muathiri zaidi kwa haraka kuliko labda mimi. Basi ikamletea labda shida kwenye mwili kwa kitu kingine kama ugonjwa wa kawaida, lakini kwa haujulikani ni maana ameenda kwenye malaria inaonekana namna hivi. Ilifika tu mahali kabisa hata kusafiri anakataa kusafiri. Kwa sasa mimi nilivyotumia hii, ile siku ya kwanza nilivyotumia ya pili, na mimi nikamwambia tu kwa mtazamo wangu ninavyoona hii dawa ni nyingi, lakini naona inaweza kuwa ndio nani tumaini letu. Sasa yeye hilo anaweza kuwa pia naye amegundua, japo kwa siku hatukusemana hilo. Kwa sababu baada ya ile dawa nafikiri hata yeye mwenyewe anaona hali yake ilivyokuwa ya ile kuwa anakosa nguvu, hana nini hivyo, tumekaa tangu tunaanza kutumia. Sasa kuna impact ya kitu tu unaiona kabisa hiki kitu anachotumia nacho kimesupport kitu fulani hapa. Ndio maana hiyo hali labda, na huenda hiyo hali ilikuwa inasababishwa na hili tulilonalo. Sasa limefika labda limepata sumu ya kulewesha wale au kuwaua, ndio maana ameanza kurecover. Kwa hiyo nikawa nimemwambia tu kwa kweli naona kama ni tumaini. Na tunakuwa makini kwenye kutumia. Kwa kweli lazima uwe mbabe, sio mchezo.
Kwa kweli dawa ile inatakiwa mtu
Lakini lazima uheshimu kitu ambacho umekilipia, sio? Maana utakuwa unapoteza pesa.
Sasa unajua dokta, tuna tabia za wasio Afrika. Yaani saizi labda muda unatakiwa ukaunywe, labda hauko pale. Alafu unasema sasa kwani hii si nitakunywa tena kesho tu. Yaani nifanye tu nimeruka leo. Lakini kwa nini yule mtu alikupa anakuambia unywe hii saa moja alafu unywe baada ya saa 2 hivyo.
Alikupangia muda.
Sasa inawezekana wewe ukaharibu kile ambacho yeye amekutengenezea kwa sababu ya wewe sababu binafsi. Mimi naamini tuombe tu Mungu, labda mkuu inaweza na sisi tukawa labda washuhuda wako kwa hata kwa Mungu.
Bibi nao na hapo vipi la kusema au tumalizane? Dakika 5 za 15 zishaisha za kipimo. Sasa hivi tunapiga soga tu.
Mm. Yeah. Yeah. Au niangalizia kwa.
Inuka tuangalie.
Mm.
Mimi kwako nadaiwa 2% tu. 2% ni ya kujiondoa hofu. 1% nitaitizama siku tarehe 30. Asilimia nyingine nitaitizama 30 ya mwisho kwa kuagana, lakini niseme hongera sana.